Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi pamoja na Diva. Mange Kimambi ameamua kumjibu Diva kwa kile ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akieleza hisia zake kwamba anakerwa sana na tabia za Mange Kimambi kuposti habari zake, kumzungumzia kuhusu maisha yake na aliyekuwa mume wake Abdulrazaki. Ni kitendo ambacho kinamkera sana Diva. Alizungumza akiandika ujumbe mrefu sana kama waraka wa amani. Baada ya ujumbe huo kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi baada ya kuona amekuja kumjibu Diva kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameweza kuposti picha hiyo hapo, picha ya Diva, na akaweza kuandika naye pia ujumbe mrefu sana akitoa sababu kwa nini anamposti Mange, kwa nini anamposti Diva. Je, ataacha kuposti au ataendelea kuposti? Sababu zote zipo kwenye ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu kupitia ukurasa huu wa Mange wa Kimambi. Mange Kimambi alikuja akasema kwamba nimesoma ujumbe wako shoga yangu, pole kama nimekukela. Nimesoma ujumbe wako shoga yangu Diva, pole sana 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 kama nimekukela. Kama unakeleka, Mange Kimambi anakwambia ni pole. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba kuhusu kuacha kukuposti ni ngumu sana, bila nyie wenye majina hakuna apu. Nikubali tu, wenye majina mnaniweka mjini. Nakwambia wenye majina kina Diamond Platnumz, kina Diva, kina Zuchu, kina Zari, Hamisa, Wema Sepetu, wote ambao ni mastaa unaambiwa ndo wanamweka mjini. Akaendelea kwa kusema kwamba so hapo kwa kutokupostiwa kwenye apu sahau tu. Wadogo zangu tu kina Hamisa pamoja na Wema na posti habari zao japo kishingo upande, kishingo upande zako na achaje. Naambiwa wadogo zake ambao ni Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto anawaposti japo kishingo upande zako anaachaje. Kwa hiyo Diva, hilo ombi lako limetupiliwa mbali na Mange Kimambi. Akaendelea kwa kusema kwamba by the way, I'm on your side. Kila siku huwa anasema Abdul hakufai na hamfai mwanamke yeyote yule, ila nilikuwa na kushangaa tu jinsi unang'ang'ana naye. Jambo ambalo lilikuwa linamshangaza sana Mange Kimambi ni kumwona Diva anavyong'ang'ana na Abdul. So nikwambie tu kuwa kuna sehemu inaitwa BAKWATA. Talaka inaombwa huko, wanawake kibao wamepatia talaka zao BAKWATA. So huwa sikuelewi unavyolilia talaka kwa huyo jamaa, na huku hatujawahi kukuona BAKWATA. Huwa anamshangaa sana. Anamshangaa sana Diva kulilia talaka huku hajawahi kuonekana pale BAKWATA. Huyo jamaa ni narcissist, hatakupa hiyo talaka na ataendelea na mambo yake. Tatizo lako wewe unachukulia kama vile jamaa anakupenda sana, ndo maana hakupi talaka. By the way, fanya kumove on. Watu tulikuwa separate 2016, talaka imekuja toka 2020 na maisha yaliendelea. Niliishi maisha yangu kama single woman. Kina Queen wa Dr. Mwaka bado wanapambana BAKWATA talaka itoke, huku akiendelea kuishi maisha yake. So wewe unatafuta excuse tu ya kuendelea kumganda huyo kaka kwa kigezo cha talaka. Hizo ngonjera zako usihusishwe.
Sijui usihusishwe, humtaki, tumezizoea, huna jipya. Today tu toko uliona picha zake na mke wake, so ndani ya siku mbili tu umemsahau kweli? Again, ushauri wangu anza kujikubali, acha kujifanya matawi. Ushauri wa Mange Kimambi, anamshauri sasa kwamba aanze kujikubali na aache kujiona matawi. Endelea kwa kusema kwamba naomba uelewe kuwa hauhitaji mwanaume ili uishi maisha yenye furaha. Inahitaji mwanaume mpambanaji, yani hard work. You are beautiful, just mend your life. Kama Mungu amekupangia mme utapata tu. Yani kama Mungu kwenye maisha yako amekupangia utaolewa, basi utapata tu. Ngonjera na mwanaume achana nazo kabisa. Akaweka emoji za kulia. Malizia kwa kusema kwamba alafu interview na wewe nilishawahi kufikiria, ila sasa I don't think kama hata una any news content. Yaani ushamaliza kila kitu, ushafanya interview 100 kidogo, yaani sidhani kama Laytox atakuwa na swali jipya la kukuuliza hata so on anything you. Akamalizia kwa kusema kwamba hafikirii mfanyakazi wake Laytox kama atakuwa na swali la kumuuliza. Ni moja kati ya majibu ambayo Mange Kimambi ameamua kumjibu Diva baada ya kulalamika kwamba amechoka, amechoshwa na tabia za Mange Kimambi za kumzungumza. Hayo ndo alikuwa ni majibu.